Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe kupitia ukurasa wake wa Twitter ametujuza taarifa ambayo imesema hivi: timu yetu ya chama ikiongozwa na naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Benson Kigaila imekuwa na kikao na kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Jumanne Muliro na timu yake kuhusiana na maandamano ya amani yanayopangwa na kuratibiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema siku ya Jumatano Januari 24 mwaka 2024. Makubaliano yamefikiwa maandamano hayo yaendelee kama ilivyopangwa. Nalipongeza jeshi la polisi kwa busara hii. Karibu Watanzania wote tuandamane kwa amani. Sasa mara baada ya Mbowe kuposti ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Twitter ambao sasa hivi unaitwa X, mtandao wa X, jeshi la polisi limetoa tamko kuhusiana na kitu ambacho Mbowe amekiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Kupitia ukurasa wa Instagram wa TBC Online ambapo wao wamefanya mazungumzo na Kamanda Muliro, ambapo wamesema kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema wamekutana na kufanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu nia ya chama hicho ya kutaka kufanya maandamano ya amani Januari 24 mwaka 2024. Kamanda Muliro ameiambia TBC Digital kwa njia ya simu kuwa hakuna makubaliano yoyote yaliyofikiwa hadi sasa kuhusu jambo hilo na kwamba watawajibu Chadema kwa njia ya barua hapo kesho.
Jeshi la polisi jukumu lake kubwa la msingi la kikatiba na la kisheria ni kuhakikisha amani na utulivu vinakuwepo katika maeneo ya nchi hii. Lakini kazi kubwa nyingine ya kikatiba na kisheria ya jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu kutendeka. Baada ya kuwaona katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akitangaza kwa kutumia vyombo mbalimbali kwamba tarehe 24 lazima atafanya maandamano. Jambo hili tumelifuatilia kwa karibu, na leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2024 tulimuita katibu mkuu wa chama hicho, lakini akatuma ujumbe wa naibu katibu mkuu akiwa na wenzake, na tumewahoji na kufanya nao mahojiano mbalimbali kwa kina kulingana na swala ambalo walilitangaza. Mimi nikiwa na maofisa mbalimbali wa kamisheni mbalimbali, baada ya kuwasikiliza kwa kina na sisi kufuatilia kwa kina dhamira yao, na kwa sababu walituletea taarifa yao kimaandishi, sisi hatujakubali au kukataa maandamano hayo. Majibu yao tumekubaliana kwamba tutawapa kimaandishi tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Narudia, kikao kile tulichokaa nao kwenye kituo cha polisi cha Kati, tukiwa tunafuatilia taarifa mbalimbali na matamko mbalimbali ya baadhi ya viongozi wa chama hicho, tumesema tutawapa taarifa zao kimaandishi kama wao walivyotuandikia kesho tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Wanatambua hatujawaambia maandamano yapo au hayapo, kwa sababu walituandikia barua kwenye himaya zao, na sisi majibu watayapata kwenye himaya walizoandika barua hizo, ambapo hapo utakuwa ndio mwongozo wa nini kinafanyika, huku tukizingatia swala la kiusalama na maslahi ya taifa kwa ujumla. Nimezingatia masuala ya kiusalama, nimezingatia maslahi ya taifa, nimezingatia swala la amani, na majibu yao watayapata kesho.
Hii ni taarifa kutokea kwa Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Japokuwa kwamba Mbowe yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema kwamba makubaliano yamefanyika na wataelekea kuandamana. Pia amewaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi kwenda kuandamana. Sasa kamanda ametoa hapa kwamba atawajibu kwa barua.